Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zanguni watukufu, wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya channel yetu Sana TV, tukijifunza Qur'ani pamoja na ahkami zake, leo tena tupo katika kuisoma mimu ya sakna katika hukumu ya tatu, kwa sababu tulielezana ya kwamba mimu sakina ndani ya Qur'ani ina hukumu tatu. Hukumu ya kwanza ni ikhfa'u shafawi, hukumu ya pili ni idhharu shafawi, idgham mutamathilaini. Lakini leo tunakwenda kuimalizia hukumu ya tatu ambayo ni idhharu shafawi. Kwa hiyo tuungane pamoja katika kipindi chetu cha leo cha mimu ya sakna, hukumu ya tatu. Alhukmu thalithu, hukumu ya tatu, al-idhharu shafawi. Al-idhharu shafawi. Al-idhharu shafawi, idhhar shafawi hurufuhu, hurufi zake. Lilidhhari shafawi, ina idhhari shafawi, lilidhhari shafawi, ina idhharu shafawi 26 harfan, herufi 26. Idhhari shafawi ina herufi 26. Wahia, nazo herufi hizo, albaqiya, zilizobaki, min hurufi alhijai, katika herufi alhija. Kama unavyofahamu ndugu yangu kwamba hurufi alhijai ni 28, ni 28, lakini baada ya kuzitoa herufi mbili mimu na be zitabaki herufi 26. Zile herufi 26 zote ndio zitakuwa za hukumu ya idhharu shafawi. Idhharu shafawi imechukua herufi zote zile 26 baada ya kutoa zile herufi mbili ambayo ni mimu na be. Mimu tumeijalia mbele ya be ni ikhfa'u shafawia, na mimu tukaijalia mbele yake mimu ni idghamu almutamathilain. Sasa leo hapa tunasoma ya kwamba idhharu shafawia ina herufi 26 baada harfai, baada zile herufi mbili albau wal mim ambayo ni be na mimu. Fa idha waqa'at almimu sakinati, pindi itakapoingia mimu ya sakina, kabla ay harfin, kabla herufi yoyote, kabla ya herufi yoyote, min hurufi alhijai, katika zile harfu za hija ambazo ni 26, 26, ambazo zile 26, udhhirat, hiyo mimu ya sakina itadhihirishwa. Maana yake itasomwa mimu sakina vile ilivyo, itadhihirishwa. Wayusamma idhhara shafawia, na itaitwa idhharu, wayusamma idhharu shafawia, na itaitwa idhharu shafawia. Wasumia shafawia, na imeitwa idhharu shafawia likhuruji lmimi, kwa kutoka ile mimu, minashafataini, katika midomo miwili. Maanake midomo miwili ni mdomo wa juu na huu wa chini. Kwa hiyo alkhuruji lmimu minashafataini, mim mim. Wayakunu lidhharu, na inakuwa idhharu shadidan, maana yake na inakuwa kudhihirisha ni kwa sana, unadhihirisha kwa sana. Inda alwawi, mim sakna mbele yake ikija wao, hapo inakuwa ni ashaddu idhhara, anatakiwa udhihirishe sana, yani unagusa na kutoka. Mfano tukisema alaihim katika suratul Fatiha, alaihim wa mim sakina ndio hii hapa, mbele yake imekuja wa wala dhalin mathalan. Sasa Hii mimu sakina ndio hii, wau imekuja baada ya mimu sakina. Kwa hiyo hapa inatakiwa usomaji wake uidhihirishe hii mimu sakina, ni kugusa na kutoka. Ghairil maghdubi alaihim wa alaihim wa, usitaakhari, usichelewe katika eneo hili, usichelewe, maanake ndio ashaddu idhhara. Alaihim wa ghairil maghdubi alaihim wala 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 dhallin, ghairil maghdubi alaihim wa, usitaakhari kwa sababu inatakiwa ashaddu idhhara mbele ya wao. Ndio akasema wayakunu lidhharu shadidan inda alwawi, na inakuwa idhharu ni zaidi ya kudhihirisha mbele yake wau, walfai, na mbele ya fei. Mfano wahum fiha, mathalan wahum fiha khalidun, mfano kama hivyo wahum fi. Hii pia inatakiwa hapo ashadu idhhara. Ashadu idhhara bimaana inatakiwa udhihirishe sana, kwa maana unagusa mimu na unaondoka. Wahum fi, wahum fi, wahum fi. Ukitaakhar itakuwa ni makosa. Ndio nasema khashyata an takhfa, hali ya kuogopa kuficha almimu, mimu ya sakna fil fai, katika fei. Ukichelewa hapa kutapelekea kuificha hii mimu, na usomaji huu utakuwa sio sahihi, kwa sababu utaisoma kwa njia ambayo si ya idhhari tena, utakuwa umeificha mimu. Kwa hiyo inatakiwa ashaddu idhhara, wa hum fiha khalidun, wa hum fi, si wa hum, wa hum fi, ni ghalat, ni khata. Kwa hiyo unatakiwa usome kwa kudhihirisha ashaddu idhhara, khashyata an takhfa almim, hali ya kuogopa kuificha mimu fil fai, katika fei, likurbiha makhrajan, kwa kule kukaribiana matoleo, kwa kule kukaribiana matoleo ya mimu mbele yake fei. Lakini pia na kuificha na kudhihirisha mbele ya mimu mbele yake wau, ilikuwa pamoja, manake hii mimu na wau zinakuwa pamoja matoleo, litihadi ma, kwa kuwa pamoja matoleo yake mimu na wau, mim wau. Kwa hiyo ukisema ghairi almaghdubi alaihim wala, utakuwa umeficha hii na hayo ni makosa. Kwa hiyo katika sehemu inatakiwa uwe makini katika usomaji ni katika sehemu ya mimu sakina mbele yake wau, inatakiwa upite mara moja alaihim wa ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin. Na pia katika mfano wa mim sakina mbele yake fei, wa hum fiha khalidun, usije ndugu yangu ukavuta katika sehemu hiyo ukachelewa kidogo, itakuwa ni makosa. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa usomaji wa idhharu shafawia. Kwa hayo machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.